Ingia katika mdomo wake ni riqu nabii sallallahu alayhi wasallam, riqu tahir, kutoka kwa Mtume. Akaombewa na dua na Bwana Mtume, ikawa anamtumikia Mtume hasa anapotaka udhu, Mtume anapotaka maji ya kutawadha, Abdullah ibn Abbas yuko mbele yake anamletea maji. Siku hiyo ametawadha. Baada ya kutawadha, Bwana Mtume akamwambia kitoto hiki kidogo wakati huo, akamwambia haya, njoo, qum biizai, simama na mimi. Qum biizai, iza maanake mimi niko hapa, wewe uko hapa. Abdullah ibn Abbas alipoambiwa maneno yale, yeye akasimama nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasali mpaka alipomaliza kusali akamwita, ya Abdullah, ma manaaka an taquma biizai, ni kipi kilichokufanya usisimame karibu yangu, umekwenda kusimama nyuma huko? Akamwambia, Rasulullah, anta ajallu wa a'azzu min an aqifa biizaik, wewe ni mtukufu, wewe Rasulullah ni mkarimu, wewe ni a'azzu alayya, siwezi mimi kusimama pamoja na wewe niwe sawa na Bwana Mtume, mie ni mtu mdogo sana, na nilipokuwa mimi mahala pangu nisimame nyuma yako nikufuate wewe unavyofanya ya Rasulullah. Basi Mtume akakiona kitoto kidogo, majibu yake mazuri, kamkamata kichwa chake akasema, Allahumma atihi alhikma. Dua kubwa aliyoiomba Mtume kwa Abdullah ibn Abbas, dua moja tu, Allahumma atihi alhikma, ya Rabbi, mmiminie hikma mtoto huyu, mpe hikma. Sasa mtu mwenye kupata hikma atakosa nini? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma huyo kapewa kheri nyingi, sio kheri moja tu, khairan kathira, kapewa kheri nyingi kwa kupewa hikma tu. Allahumma allimhu alhikma wat-ta'wil wat-tafsir, mpe hikma ya Rabbi. Akapewa hikma Abdullah ibn Abbas, ikawa ni hakimun mpaka Sayyiduna Umar katika utawala wake, mashehe wote wakubwa wakubwa wapo, lakini katika jalsa yao lazima atakuwepo Abdullah ibn Abbas. Watu wanamlaumu, ya Umar, ma alladhi yaf'aluhu waladun wa ghulamun mithla Abdullah ibn Abbas? Unawaita watu wazima hapa, alafu unamuita mtoto mdogo, wewe utakuja kufanya nini mbele? Akamwambia, innahu alfata alkuhul lahu lisanun saul wa qalbun aqul. Huyu mnamuona mtoto nyewe hamjui siri ilikuwa hapa. Huyu ni sawa na mtu mzima, mnamuona mtoto huyu ni kijana huyu, lakini la, kichwa chake kimebeba huyu, na ulimi wake umebeba vitu huyu, na moyo wake ni moyo unaona mbali huyu. Lazima awepo katika majlisi ya Umar ibn al-Khattab. Dua ya Mtume imemsibu na ilibainika hasa hikma yake pale alipokuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib katika jeshi lake na Muawiya jeshi la pili. Vita vizito hivi vilikuwa ni baina ya Waislamu kwa Waislamu wenyewe, siraa, kukapigwa na vita. Jeshi la Muawiya likaonekana limelemewa, jeshi la Ali limezidi nguvu. Muawiya ibn Abi Sufyani alikuwa na kiongozi wake anaitwa Amr ibn al-As katika jeshi, masahaba wa Mtume. Akatoa rai akamwambia, nushiru ilaihim bilmasahif, jeshi litamalizwa sasa hivi hili, watatushinda hawa. Kwa hiyo tutoe mbinu, tunyanyue misahafu, tuwaoneshe kwamba tumesarenda na tunachotaka sisi natahakamu ila kitabillah, tuhukumiane sasa, kitabu cha Mungu kiwe hakimu bainana. Basi ikanyanyuliwa misahafu juu ya rimah. Jeshi la Ali likaona misahafu imenyanyuliwa, na Ali ibn Abi Talib kaona misahafu imenyanyuliwa, akajua ni hila. Lakini jeshi lake walipoona misahafu tu wakasimamisha vita. Jamani, wametubu wenzetu, wameonelea kwamba tuhukumiane juu ya kitabu. Kwa hiyo angusheni sala zenu, twendeni tuangalie kitabu kitasema nini. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Ali ibn Abi Talib akasema, jamani, hizi ni mbinu hizi. Ana adra nnas bi Muawiya ibn Abi Sufyan laqad ashartuhu tiflan, mimi namjua zaidi huyu, hamumjui nyie, nimekuwa naye mimi.
Na Muawiya na Ali ibn Abi Talib walikuwa maanake katika umri rika moja, namfahamu vizuri kuliko nyie huyu. Hizi ni mbinu, wameona tumewalemea, wamezua njia ya kuokoka na balai. Jeshi wakasema hapana, washakubali hawa, hatupigani sisi, maadamu wamesema tuhukumie kitabu cha Mungu tayari. Ali ibn Abi Talib akaridhika, akasema sawa, tuhukumieni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa mchagueni hakimu kutoka kwenu na sisi tutamchagua hakimu kutoka kwetu. Akachaguliwa kule Amr ibn al-As na huko akachaguliwa Abu Musa al-Ash'ari. Majaji wakawekwa, wakahukumiana. Kukawa na mbinu vile vile katika muhakama, wakasikilizana Abu Musa na Amr ibn al-As kwamba bwana, Waislamu wanapigana bure hapa, kwa hiyo sisi tuwang'oe hawa wawili wote, tumng'oe Ali ibn Abi Talib, tumng'oe na Muawiya ibn Abi Sufyan, tumchukue Abdullah ibn Umar tumfanye yeye ndo amiri almu'minin. Basi hawa waliokuwa wote wanapigana wawe hakuna hata mmoja atakayefuatwa kati yao, kiongozi tumtafute mwingine. Tumekubaliana. Yule akamwambia sawa. Amr ibn al-As akamwambia Abu Musa, tumekubaliana. Kwa hiyo kesho watangazie watu kwamba tunatoa statement kuhusu muhakama umepita vipi. Siku ya pili watu wakaitwa, waliokuwa Madina waliokataa kushiriki katika vita vile, wakaambiwa sasa kuna sulhi, kuna muafaka, njoni. Wakaja wote. Akasimama yule Amr ibn al-As akatumia ujanja, akamwambia wewe ni sahaba mkubwa wa Mtume. Anamwambia Abu Musa, mimi nakuheshimu sana na mimi siwezi kuzungumza mbele yako, anza wewe kwanza kuzungumza, alafu mimi nitafuatia. Watangazie kwamba laqad khala'na aliyan wa khala'na Muawiyan wa tarakna al-amra shura baina almuslimin, tumemng'oa Muawiya, tumemng'oa Ali, tumeacha jambo hili ni shura baina ya Waislamu, watizame wenyewe wanaoimtaka. Abu Musa akapanda juu ya jukwaa akawaambia, jamani, natija ya hukumu, laqad khala'na Muawiyata wa Aliyan, tumewang'oa wote Ali na Muawiya, tusimfuate hata mmoja kati yao kuwa ni amiri almu'minin. Tutizame ushauri wa Waislamu, baada ya hapo tuone nani anafaa tumchague. Hivi ndivyo tulivyoamua, na mimi nazungumza haya na atakuja mwenzangu naye kuthibitisha haya niliyoyazungumza. Kamaliza akashuka chini, akapanda Amr ibn al-As akasema, jamani, laqad sami'tum ma qalahu, mumesasikia maneno yake. Akishasema waqala annahu khalaa sahibahu, kasema kwamba kamng'oa sahibi yake Ali ibn Abi Talib. Wa ana ukhli'uhu kama khala'ahu, na mie kwa mara ya pili tena namng'oa sahibi yake kama alivyomng'oa mwenyewe. Wa uthabbitu sahibi, na nampandisha sahibi yangu kwamba yeye ndo amiri almu'minin. Abu Musa akasema hivyo sivyo, vipi? Tumeamua vipi, unafanya vipi? Hila ikatumika pale. Kwa hiyo jeshi la Sayyidina Ali lilikuwa zaidi maelfu ya watu, likakatika likameguka pande mbili, limemeguka pande mbili, 24,000, watu 24,000 wakameguka wakaenda upande mwingine. Hawa sasa wakamwambia Ali, kwanza sasa hivi tunakupiga vita wewe, kwa nini umechukua hukumu ukaifanya iwe kwa watu wawili, kwa binadamu hawa? Ukuhukumia Mungu ukawafanya watu ndo hukumu kwa watu wawili. Kwanza vita hivi sasa juu yako. Wakampiga vita Ali ibn Abi Talib. Alhasil, hii tuliieleza katika visa vilivyopita. Ninachotaka kukisimulia hapa ni hikma ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas alipoona jeshi la Ali limegawanyika sehemu mbili, sasa anataka kupigwa na jeshi lake mwenyewe, akamwomba ruksa Ali ibn Abi Talib, akaambia, ya amira almu'minin, idhan li an ukallimahum, nipe ruksa nikazungumze nao mimi wale hawa jeshi letu ambalo limegawika. Kamwambia, inni akhafu alaika, naogopa mimi, naogopa ukienda ukizungumza nao utapata ya kuyapata mabaya. Akaambia usijali, nipe ruksa tu. Akamwambia nenda. Abdullah ibn Abbas akaenda akatoa salamu, akamwambia laqad jitu mukalliman, nimekuja kukuzungumzieni Jamaa akasema la tasma'u, musimsikilize. Mwingine akasema la, qul wa nahnu nasma, sema tusikie unasema nini. Akawauliza, ala ma tanqimuna sahibakum, makosa yenu mnayoyaona kwamba kayafanya Ali ni makosa gani? Mnamshutumu Ali katika mambo gani? Wakamwambia tunamshutumu katika mambo matatu. Awalan annahu hakama ar-rijal, thaniyan annahu lam yasbi ba'dama qatala Aisha wa Muawiya. Jambo la kwanza, huyu kahukumu kwamba watu hawa wanaume hawa watu ndo wahukumiane, sisi tuhukumiane kwa binadamu, kamsahau Mungu huyu. Jambo la pili, kakataa kuchukua ghanima na ngawira kutoka kwa Muawia tulompiga vita, kutoka kwa Aisha tulompiga vita. Sasa anatuambia nini huyu? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akawauliza, sasa niambieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kukuelezeni kuhusu habari ya ibada ya hija, amezungumza kwamba wale wenye kuua wanyama katika vita, katika ibada ya hija, basi malipo yao wamwage damu mfano wa wanyama waliomwaga, manake wapeleke kuchinja. Fajazauhu fajazau mithla ma qatala minan na'am. Tena kataja baada ya hapo, yahkumu dhawa adlin minkum, watahukumu watu wawili katika kesi hizo waliokuwa na uadilifu. Sasa kama kuhukumu tumeambiwa tuhukumie watu wawili wenye uadilifu katika habari ya kuua, tena kuua kwenyewe ni kuua wanyama katika ibada za hija. Sasa je, niambieni, kuhukumu watu wawili kwa ajili ya kuhifadhi damu za Waislamu ni bora au kuhukumu watu wawili kwa ajili ya sungura ambaye thamani yake ni dirham robo peke yake? Kosa gani alilolifanya Ali ibn Abi Talib? Kwa sababu yeye kahukumia watu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tena damu zisimwagike. Je, ubora huu ndo usawa na ule ubora wa kuhukumia mtu alioua sungura au alioua kitu katika wanyama katika ibada ya hija? Wale wakasema kweli kabisa. Wakasema basi laqad kharajna min hadha, tayari hili umemaliza. Akaambia jambo la pili, nyie mnasema achukue ghanima na ngawira kutoka kwa mama Waislamu. Hal kuntum turiduna an tasbu Aishata, mlikuwa mnataka kumchukua Aisha kama ngawira na ghanima? Nyie Waislamu wazima mnamchukua mama yenu kama ngawira, hamuoni haya? Mnataka kumchukua mama yenu kwamba ni ngawira, watastahilunaha kama tustahalu sabaya, mumfanye ni halali yenu kama vile anavyofanya halali yake mtu ngawira anazozipata vitani. Fa in qultum na'am, mukisema ndiyo tulikuwa tunataka kufanya hivyo, faqad kafartum, mmesha kufuru. Wa in kuntum la innaha laysat bi ummi almu'minin, mukisema hapana, sio mama yetu, faqad kafartum aidha, mmekufuru tena mara ya pili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zenu. Kwa hiyo ilikuwa mnataka ngawira hiyo mumchukue mama yenu mumfanye kama sabaya, kama masuria. Na jambo la tatu akamwambia, jambo la tatu, huyo nafa allaqa bi amiri lmuminin, kakataa kuitwa amiri lmuminin wakati sisi tumemchagua. Akauliza, kwanza tumeshafahamu jambo la pili? Akamwambia ndiyo tumelifahamu. Akamwambia sasa kharajna, tumeshatoka katika hilo. Akamwambia sawa. Akamwambia jambo hili msishughulike. Katika Hudaibia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika muafaka kati yake na makafiri, kaandika Muhammadur Rasulullah. Makafiri wakamwambia lau alimna annaka rasulallahi ma qatalnaka wama sadadna anka, tungejua kwamba we mtume kweli tusingekuzuia wala tusingekupiga vita. Tumekupiga vita kwa sababu sisi hatukuamini kama we ni mtume. Kwa hiyo futa ili neno Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume alipoletewa habari zile akasema futa, andika Muhammad ibn Abdullah, wallahi inni la rasulullahi wa in kadhabtumuni, mie ni mtume wa Mungu hata kama mtakataa, mie mtume wa Mungu. Andika wanavyotaka wao.
Mtume akashuka katika fikra wanazozitaka wao kwa malengo yake. Kwa hiyo huyu Amiri al-Mu'minin hata hao akikataa, lakini yeye kafanya na yeye hikma kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa ni Waislamu na sisi ni Waislamu. Awa kharajna min hadha, tumelimaliza hili? Wakasema ndiyo. Basi natija yake watu 20,000 wakatoka wakarudi tena kwa Ali ibn Abi Talib, watu 4,000 wakabakia kule kule, lakini 20,000 wakarudi walipoiona haki kwa ulimi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Hikmatun baligha. Na alikuwa ni muhtarimun wa ulama. Siku moja alimuona Zaid ibn Thabit anachomoza, basi Abdullah ibn Abbas akamkimbilia Zaid ibn Thabit, akakamata zimami ya ngamia wake, akawa anakokota kama vile mtumwa anamkokota bwana wake, anakuja naye ngamia, anakuja naye polepole. Zaid ibn Thabit akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, daa hadha, madha tafal, unafanya nini wewe? Akamwambia, hakadha umirna an nasnaa biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie wanachuoni wetu. Na Zaid ibn Thabit mmoja katika wanachuoni wakubwa. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anamtukuza, kamchukulia, manake ni sawasawa na mtu amemfungulia mlango mwanachuoni katika chombo chake, amempeleka, anamtukuza, anamchukulia ngamia wake, anamchukulia viatu vyake, bakora yake kama ana bakora vya. Alhasil ikram. Abdullah ibn Abbas anachukua zimamu naqa ya Zaid ibn Thabit. Zaid anamkataza, anamwambia la, hakadha umirna an nasnaa biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa sisi kuwafanyia wanachuoni wetu. Leo watu wanashangaa wakimwona mtu anamheshimu alim, wanamshangaa, bwana wewe unambabaikia kweli kweli yule. Abdullah ibn Abbas turjumanul Quran. Leo wanachuoni hawapewi himma, hawapewi, wanatukanwa tu. Shehe gani basi yule bwana, wanatukanwa tu ujahara, na kila anayesimama. Na Mtume saa salam katuambia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Mtume anakuwa na maadui, kwa hiyo wafuasi wa mtume lazima anakuwa na maadui. Saa nyingine mtu anakutukana bila ya sababu, mara nyingine mtu anamchukia bila ya sababu, kwa kuwa yeye ni mfuasi tu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafaa watu kuwatukuza mashehe wao kwa kuwa wao ni wa ulama na ni warathatul anbiya. Siku moja mwalimu wetu alikuwa akitusomesha katika marhala thanawia, tulipokuwa high school, tulikuwa tuna mwalimu mzuri wa tarikh. Yeye amesoma Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud kule Madina, anaitwa Sirajur Rahman an-Nadawi. Sasa alitusomesha katika history, manake wanafunzi wote waliosomeshwa na mwalimu huyu takriban wanakuwa bari, wanakuwa wazuri katika history, kwa kuwa yeye kwanza anajua jiografia, anajua manake kila mahali alikuwa anasomesha, atakwambia na hapa tulipofika tuliona hivi, yani kila mahali aliposomesha yakishafika katika ulimwengu. Na alikuwa fasaha, yeye ni muarikh, ni mwalimu wa tarikh, lakini akisomesha utafikiria ni mwalimu wa lugha. Ndio maana katika kusomesha kwake kwanza alikuwa anataka mtu asome kwanza, unasoma kanat fi dawlati al-umawiya, basi ile kila unapomaliza zile kusimama kwa maneno, hataki mtu asimame kwa sufur au kwa sukuni, mtu asimame pale, utie shakli kila mahali. Jaa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu faqala li ya Uthmanu, namna hiyo manake useme ya Uthman, kwa sababu mtu anapokuwa mdogo wa nahwu anajichunga ili asimalizie kuonekana i'rabu akaona anavunja lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mwalimu huyu alikuwa ni hodari katika history na katika lugha. Ukiambiwa usome, wanafunzi walikuwa wakiambiwa wasome, basi kidogo unaona wanaibaiba baadhi ya vitu ili wapate kukwepa. Lakini Sirajur Rahman an-Nadawi alisema statement moja ambayo nimeipenda, anasema mimi wakati nilipokuwa nikisoma kwa mashehe wangu, basi nilikuwa nikiwafulia nguo mashehe wangu, walimu wangu, nachukua nguo yake na kwenda kuifua namfulia mwalimu wangu.
Hii haina maana kwamba mtu aje nyumbani kwangu anifulie. Ni kuonesha ikram ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikram ya wanachuoni. Shekhe huyu anasema mimi nikizifua nguo za mashehe wangu nataka kutoka kwao mambo mulazama. Katika mambo sita Imam Shafi alisema wa inshadu muallimin suhbatu ustadhin, kuandamana naye, kuwa naye. Mwalimu akihitajia kitu uko tayari, mwalimu akihitajia jambo uko mbele yake. Kila mara unamwambia ana fi khidmatik, mi mtumishi wako nini. Ali ibn Abi Talib amesemaje? Law allamani harfan, kama mtu atanifundisha harufu moja tu min kitabillah, katika kitabu cha Mungu. Akipenda anichukue anifanye mtumwa wake nimtumikie, akipenda aniuze markiti kwa kunisomesha herufi moja tu. Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Sasa sisi tunawaweka position gani walimu wetu na mashehe wetu? Isipokuwa matusi tu, shekhe yule kadha, shekhe yule kadha, shekhe yule hivi, shekhe yule hivi, wanatukana tu mpaka wanakuwa hawana kima. Umemuona wewe anafanya mambo hayo? Umemuona wewe akifanya hivyo? Jamani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna samaa walbasara walfuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Chunga sana mdomo wako, hasa wakati unapozungumza unamzungumza mwanachuoni. Uchunge sana mdomo wako, unamzungumza mrithi wa Mtume. We huoni haya kumzungumza kwa ubaya mbele ya watu? Basi Abdullah ibn Abbas anakuja kidogo kidogo na Zaid ibn Thabit. Zaid anamwambia daa anka hadha, wacha mambo haya. Anamwambia hakadha umirna an nasnaa bi ulamaina. Basi Zaid akamwambia Abdullah ibn Abbas, arini yadak, hebu nionyeshe mkono wako. Akautoa mkono wake. Zaid ibn Thabit akauchukua akaubusu. Akamuuliza madha tafal? Akamwambia hakadha umirna an nasnaa bi ahli baiti rasulillah, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamlipa yeye, akamchukulia ngamia, yeye akamwambia hebu nionyeshe mkono wako, akauchukua akaukabili au kaukabili. Akamwambia hivi Mtume katufundisha tuwafanyie ahli baiti wa Mtume, tuwatukuze watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa Abdullah ibn Abbas alikuwa mausuun fil ilm. Anaeleza mmoja, anasema alikuwa akikaa katika nyumba yake inakuwa kama jamia university, wanakuja watu nje ya nyumba, baada ya kutawadha anamtuma, anamwambia haya, man kana yuridu an yasal an hurufi alquran falyadkhul, anayetaka kuulizia kuhusu herufi za Qur'ani mpe idhni aingie. Anakwenda kutoa tangazo, jamani, katika nyie alokuja kwa ajili ya herufi za Qur'an anaombwa aingie. Fayadkhulun, wanaingia. Wayasaluna, wanamuuliza. Fayutihim wayuziduhum akthara min dhalik, anauliza mtu anajibiwa na zaidi ya yale anapewa. Wakimaliza anawaambia wasi'u li ikhwanikum, waachieni ndugu zenu nao waingie. Akamwambia idhhab ilaihim wanadi, nenda kawanadie, man kana yuridu tafsira alquran wa ta'wilahu falyadkhul, kama mtu kaja kwa ajili ya tafsiri na ta'wil aingie. Wanaingia watu waliofuata tafsiri, wanasoma. Fayuzidunahum, anawazidishia, anawatoka wale, wanaingia wengine, anaambia nenda kanadi. Man kana yuridu lugha wa gharaiba kalami alarabiyya falyadkhul, wanaingia watu wa lugha, wanatoka. Anaambia nadi, man kana yuridu alfiqha walhalala walharam falyadkhul, wanaingia wanatoka. Anaambia nadi, man kana yuridu alfaraida wa ghairaha wa ashbahaha falyadkhul, anayetaka faraidh, anayetaka mawarith, anayetaka mawarith, faraidh, aingie. Wanaingia watu, wanasoma, wanatoka. Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas kaishi umri mrefu, kapita zaidi ya kapindukia 70, miaka 70. Kuna kisa taarifa kilitokea siku moja katika Ramadhani alipokuwa mtu mzima Abdullah ibn Abbas, sunna ile Waislamu kutoka wakatizama mwezi katika mwezi wa Ramadhani. Sasa Abdullah ibn Abbas huyo kishakuwa kizere, lakini anatoka anaenda kwenda kuutafuta mwezi.
Kwa bahati nzuri watu waliokuwa na macho makali hawajauona mwezi, kauona yeye, akawaonyesha watu, ha huwa alhilal, mwezi huu hapa, huu hapa. Watu wanashangaa, hatukuona sisi, atakiona kizere cha Mungu hiki, mwezi huu kina macho aina gani kizee hiki? Vijana wote wametafuta hawajaona mwezi. Inasema ha huwa alhilal, watu wakatafuta hawauoni. Kuna kijana mmoja anaitwa Iyas, kamuuliza aina alhilal, uko wapi mwezi? Akamwambia ha huwa, huu hapa mwezi. Iyas akatizama kwenye macho yake, kumbe kuna kope moja ya jicho nyeupe imepinda katika jicho la Abdullah, imepinda hapa, imeonekana kama ule mwezi uliozaliwa leo. Sasa kwa mbali anaona, utafikiria ni mwezi, kumbe kope yake zile. Wazee wanapokuwa na kope zile zinakuwa rangi nyeupe. Sasa anatizama anauona mwezi, kumbe kope. Iyasi akamfuta futa kidogo juu ya jicho, akamweka sawa kope zile, akamwambia haya, warini hal tarahu alan, unauona sasa mwezi? Sema kalla kalla, la ara, siuoni, umeshaondoka mara moja hii vipi? Akamwambia basi si mwezi, nywele zako mwenyewe. Angalia utu uzima. Lakini alikuwa mausuun fil ilm, mausuun fil ilm, kapokea katika Sahih Bukhari na Muslim hadithi 1660 katika Sahih Bukhari na Muslim peke yake, 1660 hadithan kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote sahihi. Kafa kazaliwa na Muhammad ibn al-Hanafiya, mtoto wake Saidna Ali ibn Abi Talib, kamzaa huyo, akamsalia Imam Ahmad Abdullah ibn Abbas. Wanasema alipopelekwa kuzikwa Abdullah ibn Abbas, wakasikia sauti ndani ya kaburi inasoma Qur'an. Ilikuwa inasoma sura gani? Anasikia kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikawa inasoma Qur'ani hiyo, wanamzika Abdullah huku wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu, msomaji hawamuoni, akafichwa katika kabri, alayhi ridwanullahi ta'ala. Kwa hiyo hikma ina watu wake, na hawa ndo arbabul hikma, wamekuja sisi kutufundisha hikma. Kwa hiyo sisi tuzichukue hikma zao, tuzitumie na tupeleke dini mbele, na wapate kujua watu kwamba Uislamu umeenea kwa hikma zake na tabia zake njema, sio kwa panga wala kwa kushughulisha watu lazima kwamba Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe hikma katika mazungumzo yetu, katika maneno yetu, katika dini yetu, katika tabia zetu. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa ولعلها ساعة الإجابة أن تنصر الإسلام والمسلمين، وتعز الإسلام والمسلمين، وتذل الشرك والمشركين، وتدمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.